Niruhusuni sasa nizungumzie suala moja lenye umuhimu wa kipekee kwangu binafsi kama mwanajamii na kiongozi wa serikali. Suala linalohitaji ushirikiano mkubwa kati ya serikali na taasisi zote za dini nchini. Hili si jambo jingine bali ni umuhimu wa kudumisha taasisi ya familia nchini. Protection of the family unit. Ningependa kujielekeza katika masuala mahsusi matatu. Kwanza, kuhusu changamoto katika kulinda familia. Pili, madhara yake kwa ustawi wa jamii, na tatu na mwisho ni kuhusu nafasi za taasisi za dini katika kulinda familia. Ndugu zangu, taasisi ya familia kote ulimwenguni na hapa nchini inaendelea kukabiliwa na changamoto mbalimbali. Ripoti ya utafiti wa ufuatiliaji wa kaya ya mwaka 2020-2022 ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu inaonyesha kwamba zaidi ya nusu ya Watanzania walio katika umri wa kuoa au kuolewa hawajaingia kwenye ndoa. Kwa wakazi wa mijini ni wastani wa asilimia 61.5, mabachela wanazunguka tu huko. Na ndio maana tunazungumzia ubakaji hauishi, kuna mibechula inazunguka huko. Lakini kule vijijini ni asilimia 55.5. Aidha, kwa wale wanaofanikiwa kuingia kwenye ndoa, kuna changamoto mbalimbali zinazosababisha migogoro ya ndoa. Kwa mfano, mwaka 2022-2023 tulikuwa na mashauriano ya migogoro ya ndoa 39,571. Katika nusu ya kwanza ya mwaka 23-24 pekee tayari tumeshapokea mashauri 28,773. Kwa upande mmoja, ongezeko hili limetokana na kuboreshwa kwa mfumo wa kuripoti na uamuzi wa kuajiri maafisa ustawi wa jamii zaidi. Jambo hili inabidi tulitafakari kwa kina kama wanajamii, kwani asilimia kubwa ya migogoro hii ya ndoa inahusisha ndoa za vijana au ndoa changa. Tunatoa fedha nyingi, masherehe makubwa, michango mingi, baada ya mwaka, miaka miwili, watoto kila mtu kwake. Sasa wazazi tuna wajibu wa kuhakikisha hii familia, hii taasisi inapewa umuhimu wake. Kwa upande mwingine, familia zetu pia zinakabiliwa na changamoto ya matukio ya ukatili. Kwa mujibu wa takwimu za Jeshi la Polisi, mwaka 2022 kulikuwa na matukio 30,566 ya ukatili yakilinganishwa na matukio 29,373 yaliyoripotiwa mwaka 2021. Hii sawa na ongezeko la asilimia 4.1. Takwimu hizi zinaonyesha waathirika wakubwa wa matokeo ya ukatili ni wanawake na watoto. Hali hii ni lazima ibadilike kama kweli tunapata mafunzo ya kiimani. Hapa kuna swali kubwa, kuna kazi kubwa baina ya serikali, viongozi wa dini na jamii. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Hapa ndo pale panapotakiwa kazi ya uokovu wa roho za watu. Haya yote yanatokea kwa sababu roho za watu zimeharibika. Tunaishi kama tuko kwenye ile hadithi ya Animal Farm, kila mmoja anamuinda mwenziwe. Sasa tukiangalia taasisi za dini zinavyokuwa, dini zote na matokeo haya yanavyokuwa haviendani. Kwa lazima tujitafakari kama wanajamii, roli yetu taasisi za dini, roli ya serikali, lakini pia wajibu wa jamii yenyewe. Tunafanyaje kulinda haya yasitokee? Wataalamu wanasema family is the basic unit of a society. Yaani familia ni taasisi ya msingi kwa wanajamii yoyote au kwa jamii yoyote. Bila familia hakuna jamii, na bila jamii hakuna taifa. Sasa kama familia zinaharibika, ina maana jamii yetu nayo itakuwa ya hovyo hovyo. Kama jamii ya hovyo hovyo, na taifa nalo linakuwaje? Lazima turudi nyuma, tujitathmini, tuangalie tumejikwaa wapi na turekebishe ili tujenge taifa bora.
Athari za kuvunjika kwa familia ni kubwa sana na zinadhihirisha au zinajidhihirisha kwenye jamii yetu. Vitendo vya ukatili na athari katika malezi ya watoto ni sehemu tu ya matokeo ya kuitikisa taasisi ya familia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.